اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Akhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, popote pale mlipo ndugu wapenzi watukufu mnaoendelea kufuatilia Maalim Shabani Online, au la yote, tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhurumie katika huruma zake, atujalie wale watu ambao tutakayeweza kuyasikia majambo na tukayafanzia kazi. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu zetu waliokuwa vitandani Allah wanyanyue, na kama kuna ndugu zetu wapo hospitalini Allah watoe, na wale ambao wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu awasimamie na ajaalie kuwa riziki hizo ziweze kuwa ni riziki zenye manufaa na wao. Allah tunamuomba kwa rahma yake atuhifadhi na shari kubwa na ndogo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, kama kawaida yetu tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu, vipindi ambavyo vinapelekea kufaidika japo kwa uchache, lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah tunanufaika kwa kupitia vipindi vyetu hivi. Hivyo hivyo shay'an fa shay'a, kidogo kidogo, ila aljanna biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, ama leo, ama siku ya leo kuna pointi tuliishia katika vipindi vyetu vilivyopita, tukasema mtu yuwapewa dawa, kwa mfano anafanziwa kisomo, lakini yule jini anakuwa hatoki au anakuwepo mkaidi. Mara nyingine tukasema inawezekana ni udhaifu wa msomeaji. Inawezekana msomeaji mshirikina anayefanza dua si mtu sawasawa, anachanganya dua zake, mara kuku, mara viwembe, mara nini, mara nini, vitakatakatele. Hii inapelekea kwamba dua hii kutokukubalika au shetani wa kijini huyo kutokuondoka katika mwili wa mwanadamu kwa sababu msomaji wa dua hayuko sawasawa. Kwa ajili hiyo ndugu zanguni, wapenzi watukufu, maisha haya yanahitaji maradhi haya yanahitaji kutambua njia ya mtu kupita. Inawezekana ukawa unalifanya jambo sahihi, lakini ukakosea njia tu, jambo hilo likaonekana kuwa ni gumu. Kwa mfano, wewe wamsomea jini ili atoke, lakini kumbe wewe mwenyewe hauko sawa. Yawezekana jini ni mwema, yani uovu wa jini ukawa ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe unayekwenda kumsomea, uovu wako ni mbaya zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa ajili hiyo inahitaji kwanza msomewaji awe sawasawa. Tukayaeleza hayo, msomeaji awe amenyooka na msomewa awe na yakini na kile anachosomewa. Lakini swali likaja likasema kwamba je, msomaji anaweza kuwa yuko sawasawa, ameshikamana na Qur'ani, ameshikamana na Sunna, ameshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na msomewa pia mgonjwa anaweza kuwa yeye si mtu ambaye mwenye shaka na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini je, jini anagoma kutoka, tatizo linakuwa liko wapi? Tukapata inawezekana jini huyu itakuwa amefanywa vifungo, na ndio maana anasomewa visomo na visomo, hatoki, anakuwa mkaidi kutoka katika mwili wa huyu mgonjwa. Tukasema dawa yake ni nini? Tukaeleza kwamba atasomewa mgonjwa huyu sura hizi ambazo tukawa tumezieleza aya kwa wale ambao inawezekana ndo wanaingia kukutana na kipindi hiki. Kama mtu amepatia hayo niliyoyaeleza, ikawa jini mkaidi au jini yule amefanywa kifungo, je, unafanyeje ili umfungue kwanza yule jini katika vile vifungo, ili mgonjwa abaki yeye na jini, abaki huru yeye na jini, alafu baadaye ndo uje umsomee sasa yule jini aweze kuondoka. Kwanza umfungue vifungo. Tukaeleza sura za kusoma, na hapa nitapitia kwa muktasari. Unamsomea Suratul Fatiha 70, Ayatul Kursi 70, Qul ya ayyuhal kafiruna 70, idha jaa nasrullahi wal fathu 70, Qul huwallahu 70, Qul a'udhu birabbil falaq 70, Qul a'udhu birabbin nasi utasoma 70.
Hizi ukishamsomea mgonjwa, tena usifikirie kwamba unaweza ukamsomea, lazima umsomee leo na hizi sura za kumfungua vifungo, na leo hii ukamsomea zile aya za ruqya au ukamsomea zile aya, ule mtiririko wa ruqya ambayo aliusoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ukamfanzia dua zingine ambazo unazojua wewe ili jini aondoke. Si lazima ukabandanisha kwa pamoja. Inawezekana leo ikawa ni siku kwa ajili ya kumfungua tu huyu jini, na ukikuta leo imeshindikana, unatakiwa ufanye witiri kwa muda wa siku tatu. Siku ya kwanza unamsomea hivyo, siku ya pili unamsomea hivyo, na siku ya tatu unamsomea hivyo. Ukimaliza siku tatu, lazima biidhnillahil karim jini huyu atakuwa vile vifungo vimefunguka. Naam. Baada ya hapo tukaeleza tukasema inawezekana pia jini akawa na vifungo, jini huyu akawa ana uchawi ndani mwe. Sasa huo uchawi unatakiwa upate asbabu ya dawa ili upate kuondoka. Tukafika kwenye pointi ya kusema inawezekana katumia dawa za sihiri mgonjwa huyu na akapita sehemu kwingi, kapewa dawa nyingi, lakini kwake akawa hazimfai. Tukasema kuna utaratibu maalumu mgonjwa anatakiwa aufanye ili dawa iweze kufaa kwake. Ndio tuliishia hapa, afanye fanyeje? Dawa wazie wanatumia hizo hizo, wanapoa maradhi yao, lakini dawa hiyo hiyo akiigusa yeye tu haimsaidii kwa chochote. Mbona wagonjwa zaidi ya 10 wamepewa dawa hiyo hiyo, alhamdulillah wamepona. Akija yeye dawa hiyo haifanyi kazi, anakwenda kwengine. Je, mtu wa sampuli hii anatakiwa asaidiwe vipi alimradi dawa iweze kupoa? Na ni kitu gani kinachosababisha kwamba mgonjwa huyu asiweze kupoa? Nini kinachosababisha? Na dawa ni ile ile. Ndio tukasema tutakuja kueleza katika kipindi kinachokuja, na ndio hiki kipindi chenyewe. Sasa hapa unitegee sikio, na si lazima tu kwamba wewe dawa utakayochukua kwa Maalim Shabani, hasha wakalla. Hii ni darasa tunatoa kwa faida kwa ajili ya umma. Yawezekana dawa ukapewa kokote, ni dawa nzuri inatibia sihiri, lakini ukaichukua pia isikusaidie kwa chochote. Ndio nakupa hizi faida, zichukue zifanzie kazi. Jambo la kwanza, mtu anapopewa dawa ambaye huyu huwa haimkubali, yani akipokea dawa haimkubali, jambo la kwanza anatakiwa mgonjwa anapokwenda kwa yule tabibu aende hali ya kuwa ana udhu. Hiyo ni jambo namba moja muhimu sana, awe na udhu uliokamilika. Na pindi atakapopokea ile dawa, apokee dawa kwa kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, aseme bismillahi la haula wala quwwata illa billah, aseme hilo jina. Yani kipindi yule mgonjwa anakabidhiwa dawa labda na tabibu, bwana, hizi ndio dawa zako, unatakiwa uende kutumia, kwa uwezo wa Allah sihiri iliyokuwa mwilini itatoka. Basi atangulize kusema maneno haya, bismillahi la haula wala quwwata illa billah, bismillahi la haula. Hakirudia hata mara tatu sio mbaya, lakini aiseme japo mara moja, bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Anachukua dawa zake, anazipokea, anazikamata. Hii ni moja. Waweza ukasema kwamba mgonjwa huyu inawezekana kashawahi kusema hayo maneno, alishawahi kuambiwa, lakini bado amechukua dawa amekwenda nazo nyumbani, mgonjwa yule bado dawa hazikumsaidia. Basi mgonjwa huyu inatakikana dawa zake asizipokee kwa mkono wake. Dawa zake anatakiwa apokee mtu mwingine, asiziguse kabisa zile dawa. Mfano, ameenda kutibiwa sehemu, aende na mtu mwingine, zile dawa azichukue mtu mwingine, alafu yule mtu atakapofika nyumbani awe anamnywisha zile dawa, na kama kutahitajika anywe mwenyewe, basi ichukuliwe chumvi ya mawe, chumvi ya mawe isomee Ayati Kursiyu tatu. No, yachukuliwe maji yasomewe Ayati Kursiyu tatu, ichukuliwe chumvi ya mawe itiwe mle kwenye yale maji, kisha yale maji yale yanawe, ayanawe mgonjwa namna hivi mikono yake, achuruzishiwe hivi, ananawa chini, churuzishiwe hivi, ananawa chini. Kama uwezi wewe kusoma Ayati Kursi, inawezekana sangine wewe sio Muislamu, tuna maushifa haya ambayo ndani mwe pia Ayati Kursi umuhimo. Utachukua maji haya utachanganya na maji mengine kidogo, utachukua na chumvi utachanganya, utamkosha yule mgonjwa mikono yake kwa kuchuruzika namna hivi, alafu tena aseme tena maneno haya, bismillahi la haula wala quwwata illa billah, kisha akamate sasa zile dawa aanze kuzitumia. Wallahi biidhnillahi alkarim, dawa hizo zitafanya kazi.
Watu watajiuliza, kuna nini mpaka dawa asishike yeye? Kuna nini mpaka ichukuliwe chumvi na maji asome Ayat Kursi kisha akoshe? Kuna nini kwamba achukuliwe aoshe mikono yake, alafu kwa nini aseme bismillah la haula wala quwwata illa billah ndo akamate zile dawa? Ndugu zangu wapenzi watukufu mnaofuatilia, ndugu zanguni katika imani na hata wale msiokuwa katika imani mnaofuatilia Maalim Shabani, hii naitoa kwa faida yako wewe mtazamaji, kwamba wachawi, washirikina na mahasidi wa kichawi huwa wanaweka uchawi special katika mikono yako. Dawa yoyote utakayoigusa tu tayari inaharibika ile dawa na haiwezi kufanya kazi. Lakini dawa hiyo hiyo akichukua mtu kwa kijiko akikunywesha hivi, utakuta inafanya kazi kubwa ukiigusa tu wewe kwa mkono wako, balaa. Ndio maana kuna baadhi ya wagonjwa hawatakiwi dawa waguse wao wala washike wao, wanyweshwe dawa hizo. Kuna uchawi maalumu unawekewa kwenye viganja vyako vya mkono. Hata uende kwa mtu ambaye unasikia hapa wamepita watu 1000 wote wamepona, ukienda wewe kitendo cha kukamata tu ile dawa tayari ishaharibika, ukienda kuitumia dawa ile haifanyi kazi. Ndio nikasema utakapokwenda kwa tabibu yoyote, mimi sizungumzii kuja tu kwangu, tabibu yeyote umekwenda kutibiwa, basi nenda na mtu zile dawa azipokee yeye. Utakapofika nyumbani huna uwezi kusoma Ayat Kursi katika ile maji, pata haya mau shifa, yatie tu chumvi, alafu osha ile mikono yako, alafu sema bismillah la haula wala quwwata illa billah, kisha ziendee dawa zako zile, utaanza kuzitumia. Na utakapokuwa umezichukua zile dawa ukatumia, mfano umepewa utaratibu wa kutumia asubuhi, mchana, jioni, basi ukimaliza kutumia dawa zile, utakapokuwa unaiweka popote pale, sema bismillah. Hata wale majini wanaotumwa kuja kuiharibu ile dawa kamwe hawatoweza kuja kuigusa na kuiharibu dawa ile. Dawa itakuwa ni yenye kufanya kazi biidhnillahi alkarimu. Ndugu mtazamaji, hii ni faida ambayo nalitaka nikupe na nishare na wewe. Ndio maana nikasema Maalim Shabani, hii ni familia, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mpaka peponi. Mtazamaji wangu, popote pale ulipo, itakuwa hapa umeondoka na kitu japo kidogo. Inawezekana wewe linakukuta, waenda kwa shekhe huyu, unasikia bana unaumwa sukari, na hawaharibu dawa za sihiri tu, dawa zozote. Wewe unaumwa pressure, unaumwa sukari, unakwenda sehemu fulani kuchukua dawa za sukari unatumia, wenzio dawa za sukari hizo hizo wanapoa, ukienda wewe haipoi. Pressure hivyo hivyo, dawa hizo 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 wanapoa. Na hawaziharibu dawa za mitishamba tu, hata dawa za hospitali wanaziharibu. Wanga na masahiri wa kichawi wanaziharibu. Vidonge hivyo hivyo vya pressure wanapewa wenzio wanapoa, lakini ukivishika wewe tu kwa mkono wako, ukivitia mdomoni, utafanya kazi ya kubugia na kuvila. Sindano hizo hizo zinashusha sukari kwa wenzako, sindano hizo hizo ukifanyiwa wewe, sukari bado imeganda pale pale na kutazama usoni. Hawa ndio mahasidi wa kichawi, ndio kazi zao walivyo. Hawachoki, kila kukicha wanahakikisha wanamuumiza mwanadamu. Ndio maana nikasema nije nikufungue kidogo. Hata ukipewa vidonge vya hospitali, sema bismillah la haula wala quwwata illa billah, na ikiwezekana nenda na mtu, yule mtu ndo apokee vile vidonge vyako, na ukifika nyumbani nawa mikono yako kwa maji. Ukiweza isomea tu Ayat Kursi, chukua chumvi weka, nawa ile mikono, kisha chukua dawa ile, alafu anza kuila. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa ni mwenye kufanikiwa, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani popote pale ulipo. Nafikiri hapo umeondoka japo na kitu chochote. Ndio maana tukasema usidharau. Ukiona video yoyote umeshewa na mtu, mara nyingine wanazichukua hizo wanazipeleka kwenye magrupu, mwingine akiona huyu shehe tushamzoea. Utazoea kila siku mazungumzo ni yale yale, lakini iko siku kinakuja kitu ambacho wewe huenda ni kipya na ni kigeni na tatizo hilo wewe unalo, ikawa ni sababu ya kujisaidia kwenye jambo hilo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, mimi nikutakia utazamaji mwema. Kama kawaida yetu tuna dawa hapa ya pumu. Wale wenye mashakili ya pumu, dawa ya pumu tunayo hii hapa. Dawa hii matumizi yake unatumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu jioni. Kwa mtoto anatumia kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja jioni. Hii ni mujarabu sana kwa pumu. Wale wenye mashakili ya pumu, mbavu kubana, kifua au anahema kwa shida, atumie hii limau mujarabu biidhnillahi alkarim, Allah atakusimamia. Afwan, atumie hii dawa ya hanjar kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni yenye kukusaidia kwenye mashakili yako. Hapa tuna limau mujarabu mixer. Hii ni mchanganyo wa vitu mbalimbali. Naam, na hii dawa ladha yake kama limau, ndio maana ikaitwa limau mujarabu mixer. Ukinywa dawa hii ladha yake na limau haina tofauti.
Naam, dawa hii ni mujarabu sana kwa ajili ya kuondosha mafuta, maumivu ya tumbo. Dawa hii huondosha ganzi, huondosha miguu kuwaka moto. Dawa hii pia husaidia masala mazima ya nguvu katika mwili kwa wale ambao wenye udhaifu. Watukufu wa Islam, tuna Mau Shifa, tunasema kwamba Mau Shifa yamerudi. Haya hapa, haya sina haja kuelezea sana, wenyewe mnayajua maji haya, ufanyaji wake wa kazi, hutibu macho, hutibu mashakili ya tumbo pia, hutibu unaweza ukarashia ndani mwako, unaweza ukakiosha chombo chako kwa kutumia haya Mau Shifa, na hatimaye Mwenyezi Mungu akakupa baraka kwenye chombo chako hiko. Hapa tuna mafuta ya Hizbul Bahari, yale mafuta yenye kufungua vifungo vya kichawi katika mwili na vifungo vya mahasidi. Mahasidi wanaweza kukufunga wewe kishirikina, hatimaye ukawa hufanikiwi kufanya hili aliendi. Naam, au wachawi wanakutoa usiku wanakwenda kukupeleka sehemu mbalimbali. Chukua haya mafuta ya Hizbul Bahari, tumia kupaka mwili mzima. Allah atakushika mkono, atakupa nuru kwenye majambo yako. Pia hapa tuna Ibtalu Sihr. Hii ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi uliokuwa tumboni. Tumie hii Ibtalu Sihri, ndugu yangu mtazamaji, itakusaidia kwenye majambo yako. Walioichukua huwa wanauliza, Maalim, Ibtalu ipo? Walishawahi kutumia hizi dawa hawana pressure. Hata wasipoziona tu hapa huwa wanaingia na wasiwasi. Huuliza kabisa, Maalim maji vipi? Maalim mafuta vipi? Ala kuli hali, kwa sababu wanajua faida yake. Na wewe ndugu mtazamaji, usidharau dharau vitu hivi. Unashikwa na mashaki, hata kama umepita kwa watu karibia 100, ushatumia dawa zaidi ya watu 20 nzima, ushakata tamaa. La taqnatu min rahmatillah. Njoo tumie dawa zetu hizi kwa uwezo wa Allah. Huo uchawi unaokusumbua tumboni, hayo mashetani yatakuwa ni kupona. Dawa yetu ya mwisho kabisa tuliokuwa nayo hapa inaitwa Radi. Hii nafikiri nishaikuieleza kwa muktasari. Dawa hii hurudisha akili kwa wale wenye kusibiwa akili zao kutokana na mashetani wa kijini. Basi dawa hii inatibu maradhi ya akili insha Allah taala. Kwa wale wenye kuihitaji, pia kuna utaratibu maalum wa kuwaandarishia dozi kamili ya kutumia hii dawa. Inatumiwa kuanzia wiki moja inakwenda wiki mbili, siku 14, siku 21, hatimaye mtu anaweza kutumia mpaka siku 40. Itategemea na ukubwa na uzito wa lile tatizo ambalo Mwenyezi Mungu amemtahini kwa tatizo hilo. Ndugu mtazamaji, tukutakie utazamaji mwema, utazamaji mzuri. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani akihakikisha majambo yanakwenda sawia kabisa, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.